Ndugu mwenyekiti, nimepigwa na mume wangu. Amenitoa mangeu hapa mwenyekiti, naomba nisaidie.
Wewe, hii nyumba imekuwa choo. Naingia ingia tu na kuanza kujieleza mashida yako. Aya, mimi mwenyekiti, na mimi mwenyekiti wa wapiganao. Na umesikia hii nyumba tuna hukumu wapiganao hapa. Shenzi kweli wewe. Haya, suluhisho ni nini? Na mmepigana kwa nini?
Kiukweli mwenyekiti, ilikuwa hivi, yeye alichelewa kurudi kutoka huko kwake baa, lakini alipofika nyumbani akaanza kunidunda, sijui alilewa sana.
Haya, haraka haraka haraka, kamwite mkilaza mwenzio huyo, tuje tudiscuss hilo, maana nyinyi mnaonekana watu watoto nyinyi. Mke wangu, kwa kweli umeamua kuja nidisi, yaani umekuja kumwambia mwenyekiti kweli kweli. Da, uzuri huyu ni mzee mwenzangu, atanielewa tu, na tutaona nani atakayeshinda hii kesi.
Sasa wewe unataka nisije kumwambia mwenyekiti na ulivyonidunda vile, ungeniua mimi mtoto wa watu.
Eh, he, nyie wanandoa nyie washenzi washenzi, haya mlipigana kwa nini? Maana mnanisumbua mimi mwenyekiti wenu hapa, au hamuelewi? Nyie washenzi kabisa nyie.
Ukweli mwenyekiti, ni huyu mwenyewe mume wangu huyu alinidunda yeye mwenyewe, alikunywa mapombe sijui, lakini akarudi akanidunda kweli kweli, akanidunda hadi kaniumiza.
Ehe, we mwanaume, chanzo ni nini kumpiga mke wako? Yaani hujui hilo ni ua la nyumba, unalipiga piga tu. Ah, kiukweli mzee mwenzangu, madai anayoyatoa ni ya uongo. Maana mie sio kichaa nianze kumpiga piga tu.
Yani ndio hayo wanasema kaingia kwenye mfumo jamani.
Ni huyu nilimfumania yupo na mwanaume mwingine. Nimejenga nyumba yangu lakini yeye anaingiza wanaume wengine ndani. Sasa wewe mzee mwenzangu, nadhani huyu mtu ningemfanyia nini? Ha, ha. Kumbe alikuwa anakuchiti. Ah, halali. Kumbe muongeze na vitasa vingine hiyo. Safi sana hiyo, nimeipenda hiyo. Haya. Haya, mimi kama mwenyekiti hilo swala nasema liishe. Haya, kumbatianeni. Haya, yameisha hayo. Haya, kwendeni kwenu.